Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Ivan Nyange, na zaidi ya yote Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo ambaye Bwana ametupa ili tukaweze kushirikiana kutiana moyo katika neno hili la imani. Na tuombe kwanza kabla sijaendelea na ibada hii. Mungu wetu na Baba wetu mbinguni, napenda kutolea shukrani mchana huu wa leo tukisema ni asante kwa wema wako Bwana uliotutendea. Utulinda, umetuhifadhi Bwana hata kutupa tena kuiona siku ya leo, nimekugharimu mkono wako. Asante Bwana kwa neno lako lililo mbele yetu, na kwamba Bwana utusaidie ili Mungu hata mahali tumepunguka Bwana ukaweze kututia nguvu na kutuinua Bwana. Asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu na kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Kwa Kristo nimeomba nishukuru hata nikiamini. Mchana wa leo napenda tuangalie neno hili ambalo nalipata katika Waebrania 11 kuanzia kifungu cha kwanza hadi kifungu cha 16. Na kichwa ikiwa ni imani. Bwana ana sababu na kusudi kwa kila jambo analotenda chini ya jua. Ana sababu na kusudi kwa kila neno analotamka yeye mwenyewe. Bwana, tumeona kwamba Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na alituokoa kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo ambaye ilimwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na kwa ajili ya dhambi zako. Tunaona siku ya leo Bwana ameona kwamba katika hali tuliyomkubali katika maisha yetu, maana tulikuwa wenye dhambi na tukamkubali Kristo, na katika neno lake linasema ya kwamba tazama ya kale yamepita yamekuwa mapya. Sasa tunaona ya kwamba ule upya tuliokuwa nao haupo tena ndani yetu, tumepungukiwa. Ndiposa anatukumbusha vile watumishi wake waliotutangulia walivyokuwa na imani na waliweza kupata baraka. Tukiangalia kuna ndugu yetu Habili ambaye alipata baraka kwa kutoa dhabihu zilizo kamili. Tukaona ya kwamba kuna ndugu yetu pia huyu Nuhu aliweza kuambiwa na Mungu atengeneze safina, na alipotengeneza safina akiwahubiria watu waweze kuingia katika safina, watu walikuwa ni watu wagaidi, wakapenda mambo ya dunia na wakaacha ujumbe ambao safina Nuhu aliwaambia. Na Nuhu alipotengeneza safina aliwaita watu waingie ndani na hawakuweza kuingia. Yeye aliingia yeye na familia yake. Kwa imani tunaona ya kwamba walipokataa hakuna la kufanya, maana Mungu alikuwa ameshamwahidi akimwambia kwamba tutatokea wakati ambapo dunia hii itagharikika. Kwa hivyo walipokataa aliingia yeye na nyumba yake, na hivyo tunaona ya kwamba yeye alikosoa dunia na akawa ni mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani, maana yeye alimwamini Mungu. Siku ya leo tunaona ya kwamba Bwana anatutembelea akituambia kwamba tumepungukiwa. Tunaona ya kwamba hata kwa upande wa Sara, Sara alipokuwa ni mama mzee, katika uzee wake hakutarajia angepata mtoto, lakini Bwana alipomtembelea akamwambia kwamba atapata mtoto katika umri alio nao, hakika aliweza kuamini na Mungu alimpatia mtoto kwa umri huo. Tunaona ya kwamba tena hata pia mtoto yule alipopatikana tena Mungu akamtembelea bwana yake Ibrahimu na akamwambia anataka mtoto yule amtoe dhabihu. Angalia kwamba Ibrahimu hakukataa, alikubali aweze kumtoa mtoto yule dhabihu, lakini Mungu akaangalia kwa imani yake vile ilivyo, basi mtoto yule hakuweza kutolewa sadaka, lakini Mungu alimtolea instead kondoo ambaye alifanya akawa sadaka kama vile Mungu alivyotaka. Tuamini ya kwamba Mungu anakusudi sababu ya kuona ya kwamba ametupima imani yetu akaona imepunguka, na siku ya leo Bwana anataka tuangalie imani, tujirudie, nijirudie mimi na wewe ujirudie, ujifanye mkutano na mimi nijifanye mkutano, maana Mungu ni mwaminifu, hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Mungu tunapomwamini. Mambo mengi tunayoyafanya ama tunayoyataka katika kichwa hii nini, katika tukianza yanasema kwamba ni mambo yatarajiwayo. Je, mambo yatarajiwayo ni mambo ya aina gani? Ni mambo ambayo tunayatamani lakini hatujayaona. Lakini sasa Bwana anatuambia, je, mambo yanayotarajiwa, sisi tunataka kujiuliza mambo yanayotarajiwa ni mambo ya aina gani? Kwa mfano tukiwa na watoto wetu wa shule, tunatarajia tupate school fees, lakini katika hali ile tunang'ang'ana huku juu na chini tupate school fees, lakini sasa kwa imani tuna imani kwamba Bwana ni mwaminifu, hakuna jambo ambalo haliwezekani. Tunapotarajia jambo lazima tunajua kwamba litapatikana. Kwa hivyo mimi na wewe siku ya leo tujue kwamba tunaye Mungu aliye juu, tujirudie na tuwe na imani aliyetupa ya kwanza ya kumtumainia, na tena tukasema ya kwamba tumeokoka. Tulipookoka tulitoka katika ulimwengu wa zamani na tukawa katika ulimwengu mpya. Bwana ni mwaminifu na Bwana ni mwenye baraka, atatupatia baraka tunapoenenda katika imani ambaye alitutia ndani ya maisha yetu.
Mimi na wewe tuone kwamba Bwana ni mwaminifu, hakuna ambalo haliwezekani kwake. Tukiwa na imani kwa kila jambo, tukiwa na imani hata tunapopungukiwa majumbani mwetu, tukiwa na imani hata tunapokosa amani katika nyumba zetu, kwa bibi zetu na watoto wetu, tukiwa na imani tunapokosa amani hata kwa majirani zetu, Mungu ni mwaminifu, atakwenda kutupa imani hiyo na tuendelee kusimama katika wokovu wetu ulio mzuri. Maana ametuahidia kitu kilicho kizuri. Angalia kwamba alivyoambia wanafunzi, Yesu alikuambia wanafunzi wake, msifadhaike kwa jambo lolote, niamini mimi. Mmemwamini Mungu na mniamini mimi. Nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Ni makao mengi ambayo Bwana ametuandalia. Na mimi na wewe tujaribu tuwezavyo juu chini tukaweza kuyarithi makao yale ambayo ni kwa imani ametuahidia, ni kwa imani. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunapenda kukushukuru. Tumeona Bwana tumepungukiwa na imani. Sasa Bwana kupitia jina neno lako hili Bwana tukaweze kujirudia na kurudi katika njia zako Bwana, ambazo Bwana tumekengeuka katika njia hii. Tusamehe na ukatuongoze Bwana, katika jina la Baba na